Ukiwa unaendelea kuzifuatilia taarifa zetu kutoka katika nyanja tofauti tofauti, especially katika nyanja za kimichezo. Hapa ni Dream Online TV na mimi ni mwanamichezo wako ukiniita Sports Lady Ray Kavisha, hautakuwa haujakosea kabisa. Nipo na habari kutokea ndani ya Simba Sport Club, habari ambayo inamhusisha Bernard Morrison, Yanga pamoja na Simba yenyewe, ambapo sakata hili la Bernard Morrison lilikuwa ni kubwa sana na ulikuwa unalitambua wewe ambaye unanifuatilia, kwa kuwa Yanga walikuwa na madai mara baada ya Simba kumtambulisha Bernard Morrison. Sasa unaambiwa kwamba CAS yampiga stop Morrison, Yanga wachekelea. Hiyo imekaa vipi? Habari kamili utaisikia na mimi Rehema Hamis. Kimenuka ndivyo ambavyo unavyoweza kusema baada ya mahakama ya usuluhishi ya masuala ya soka ya kimataifa CAS kumtumia barua ya kumsimamisha kiungo mshambuliaji wa Simba Mghana Bernard Morrison kucheza soka hadi pale kesi yake itakaposikilizwa upya na hukumu kutolewa. Hiyo ni baada ya Yanga kupeleka mashtaka yao CAS ikiomba sakata hili kusikilizwa upya baada ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF kumwamuru Morrison kuichezea Simba. Kamati hiyo ilimwamuru Mghana huyo kuichezea Simba baada ya kubaini mkataba wake wa awali na Yanga unaonekana una mapungufu. Maamuzi hayo yaliyofanywa na viongozi wa Yanga kukimbilia CAS kwenda kukata rufaa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata kutoka ndani ya Simba, CAS imemtumia barua kiungo huyo ikimtaka kutoendelea kuitumikia timu hiyo katika mashindano yoyote ikiwemo Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Mtoa taarifa huyo alisema taarifa ya wiki moja na nusu sasa zimepita tangu kiungo huyo mwenye mbwembwe za kupandia mpira kupokea barua hiyo ya kumzuia kuichezea Simba hadi pale kesi hiyo itakaposikilizwa na hukumu kutolewa na CAS. Aliongeza kuwa hiyo ndiyo sababu ya Simba kumwacha kiungo huyo kwenye safari ya Mbeya wakati Simba ilipokwenda kucheza mechi ya Ligi Kuu Bara dhidi ya Mbeya City pamoja na Zimbabwe walipokwenda kucheza dhidi ya FC Platinum katika Ligi ya Mabingwa Afrika, huku pia kuukosa mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Kino Boys. Ukweli wa Morrison kuachwa kwenye msafara wetu uliokwenda kucheza dhidi ya Mbeya City mkoani Mbeya pamoja na huu wa Zimbabwe ni baada ya kupokea barua kutoka CAS. CAS walimtumia shauri la kusikilizwa kesi yake upya baada ya Yanga kumtaka kata rufaa wakiomba kusikilizwa upya kesi hiyo ambayo imekaa vibaya baada ya mahakama hiyo kumsimamisha kuitumikia Simba hadi pale itakaposikilizwa kesi hiyo na hukumu kutolewa. Hivyo ama hiyo ndiyo baada na sababu kubwa ya Morrison kutokuwa sehemu ya mechi zetu kwa sasa, hakuna kingine, alisema mtoa taarifa huyo. Hivi karibuni mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla alisema swala la Morrison tumelifikisha CAS baada ya TFF kuamuru mchezaji huyo kuwa mali ya Simba. Sisi tumeenda huko, lengo ni kupata haki ambayo ninaamini tutapata. Morrison ambaye aliitumikia Yanga kwa takribani miezi 6 msimu huu alijiunga na Simba ambapo usajili wake huo ulileta mvutano mkubwa kiasi cha kufikishana TFF, ambapo shirikisho hilo lilitoa majibu ya kwamba mchezaji huyo yupo huru kujiunga na timu yoyote baada ya kubaini mapungufu kwenye mkataba wake na Yanga. Hiyo basi ndiyo habari ambazo tumezipata na zimekufikia wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa. Zilitoka taarifa za hapa na pale. Tulipata kushuhudia mchezo wa Mbeya City dhidi ya Simba Sport Club ambapo Simba walisafiri bila Bernard Morrison, lakini zikaja story ambazo hazieleweki ni kwa nini hasa Bernard Morrison hajajiunga na kikosi, lakini pia zikatembea clip zikimwonyesha Bernard Morrison yupo akijirekodi basi akitoa matusi na watu wakazani ile ndio ilikuwa ni sababu kubwa. Lakini waliporejea jijini Dar es Salaam Walikutana na KMC Kino Boys wakakipiga pale Taifa, mchezo ambao ulikuwa mgumu kweli kweli, mchezo ambao uligharimu Simba kuwa katika vichwa mbalimbali vya habari kutokana na alichokifanya mwamuzi Hery Sasii, ambaye hata hivyo ameweza kupewa adhabu ya kupewa onyo na TFF. Basi pia katika mchezo ule hatukupata kumshuhudia Bernard Morrison. Ikatoka listi ya wachezaji ambao wamekuwa pipa kwenda kuifuata FC Platinum kule Zimbabwe. Mchezaji Bernard Morrison hakuwa miongoni mwa wachezaji ambao walielekea Harare Zimbabwe. Zikaja story kwamba sababu ni zile zile, lakini pia tulipata kushuhudia na kuthibitishiwa kwamba Bernard Morrison ni mgonjwa na anatibiwa katika hospitali ya Muhimbili, na tukakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia CEO Barbara Gonzalez aliongea na baadhi ya watu kupitia kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii. Alikuwa live kabisa, alipata kuulizwa maswali kuhusiana na Bernard Morrison na aliyajibu akasema kwamba Bernard Morrison ni mgonjwa na anatibiwa basi uko hospitali ya Muhimbili. Basi pale kila kitu kikaaminika kwamba sababu kuu za kumwacha Bernard Morrison ni kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, lakini kumbe sivyo ambavyo wengi walizani kwamba Bernard Morrison alikuwa ni mgonjwa. Pasi na ugonjwa pia amesimamishwa na CAS, ambapo wenyewe wanasimamia masuala mazima ya mashtaka ya soka hapa Afrika. Basi ameweza kusimamishwa. Sababu za kusimamishwa ndizo hizo ambazo Yanga wamezipeleka wao kwa kuwa wamekata rufaa mara baada ya hukumu kutoka TFF ikimruhusu Bernard Morrison aweze kuichezea klabu ya Simba Sport, lakini Yanga hawakuridhia, wakaamini kwamba kuna dhuluma inaendelea, lakini pia wana haki yao ambayo wanastahili kuipata ndani ya mchezaji huyo Bernard Morrison. Sasa wakaona pa kukimbilia ni wapi? Basi pa kukimbilia ni CAS. CAS ikaona ichukue jukumu la kuweza kumsimamisha ama kumstopisha mchezaji huyo asiweze kuendelea kucheza mchezo wowote unaohusisha mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, pamoja pia na mashindano yoyote ambayo kama vile ya Champions League asipate kujihusisha kabisa, kitu ambacho tunaona utekelezaji umeendelea kwa kuwa Bernard Morrison katika siku hizo hatujapata kumshuhudia akiweza kucheza mechi yoyote ya Simba. Je, tunajiuliza maswali mengi ambayo majibu ni magumu kuyapata. Endapo CAS wakagundua kweli Simba Sport Klabu wana makosa hayo, nini ambacho kitatokea? Ni maamuzi gani ambayo yatachukuliwa kwa mchezaji huyo Bernard Morrison? Je, Simba Sport Club na yenyewe itachukuliwa adhabu gani? Mimi na wewe hakuna anayejua. How about Yanga wakikuta kwamba kweli Simba hawana makosa, bwana Morrison ana makosa pia, itakuwa vipi? Unachotakiwa ni kitu kimoja tu, hakikisha unakuwa mbali, I mean hakikisha unakuwa karibu na Dream Online TV ili kuendelea kupata mwendelezo wa habari hii ambako hautapata ukakasi wa aina yoyote. Nilikuletea taarifa hii inaitwa Sports Lady Rehema Hamisi, na hii hapa ni Dream Online TV.